Shughuli lukuki kwa wakazi wa Makuyu, kaunti ya Murang'a, katika kutafuta sehemu ya kuwasitiri. Mvua nyingi inayoshuhudiwa imeibua hofu kuwa huenda bwawa lililoko karibu likafurika. Wenzao kutoka Subukia ya kaunti ya Nakuru walipata hasara baada ya bwawa moja eneo hilo kufurika na kusomba mimea mashambani.
Tuko na miaka 3, hata nyinyi serikali mnajua, bila kuvuna. Na hii mwaka ndio tulikuwa tumeona watu watapata kitu. Sasa ukiangalia vile tumefanyiwa na maji, hata tunashindwa watu wetu watafanya namna gani.
Mchanga imeletwa karibu ituzike kwa nyumba. Sasa sijui tufanye nini.
Waliochukua mikopo kuendeleza shughuli za kilimo hawajui washike mti gani.
Mitaro yote imefunikwa, bado maji yatafurika, yanaingia kwa mashamba.
Ile mmomonyoko wa udongo umeathiri mashamba hayo yote ambao imebeba takriban ya zaidi ya watu 5,000 ambao wamekalia haya mashamba.
Waziri wa Kawi Davis Chirchir ameibua hofu kuwa huenda baadhi ya mabwawa makuu nchini yakafurika. Mabwawa ya Masinga, Kindaruma na Gitaru tayari yamepitisha viwango hitajika vya maji.
We are almost 2 meters above the spillway. And in times of drought, Masinga did not have a single drop of water. We were not generating. So the concern of drought and flooding is impacting on power generation quite a bit, not to mention that even the blackout, the national blackout that we had about a week ago.
Kwengineko, watu watatu wamepoteza maisha baada ya kusombwa na maji katika kaunti ya Trans-Nzoia. Seneta Trans-Nzoia Alan Chesang anasema watu wengine zaidi ya 300 wamepoteza makazi.
Kama kuna watu wajitokeze pia wasaidia hawa watu because kuna shida nyingi sana pande hii.
Mbali na hofu ya mabwawa, kusombwa kwa madaraja katika baadhi ya barabara kuu kumeendelea kusambaratisha shughuli za uchukuzi. La hivi punde ni daraja linalounganisha kaunti ndogo ya Machakos mjini na ile ya Kalama.
Kwa hivi sasa hakuna gari ama pikipiki inaweza kupita.
Kuvuka hii bridge, hii kitu imewekwa hapa na hao vijana, unalipia shilingi 50 na customer umembeba na 100, na tunateseka sana, unapata hatupati pesa.
Electin Odera, K24 TV.